Wagwan mazee, watu wa Embu. Sasa hiyo mtaa ya Embu kuna bazenga amegenyeshwa na makarau anaitwa Swaleh Oswando. Swaleh Oswando after kugenyeshwa na makarau, saizi vile tunabonga mwili yake iko Embu Level 5 Hospital. Nikichunguza story ya Swaleh Oswando from watu wa Embu, naona mazee wana comment wanasema good riddance, wengine wanasema you live by the gun, you die by the gun. Mazee watu wa Embu wanaripoti Oswando alikuwanga ni mkora, design nyingine noma. Sasa Oswando kuna mahali mpaka nimeona yeye ni alikuwanga ni ODM aspirant wa kiti ya MCA. Mahali nimeona kunaitwa ni Kirimari ama ni Kirimara. Okay, achana hiyo part, si important. Ile part important mazee kwa history yote ni vile Oswando aligenyeshwa akiwa na Bazenga. Okay, jisikililie, jisikililie. Oswando ako na rafiki yake. Okay, rafiki ya Oswando bado ako uhai saizi vile tunabonga, ni vile tu hajulikani mahali yako, but jisikililie. Oswando na rafiki yake wametolewa na makarao Siakago Law Courts. Unasikia already hawa ni wakora, wako na rekodi ya ukora, so wako law courts. Sasa ni watolewe law courts, Siakago Law Courts na makarao wapelekwe prison. Sasa usikii saa kwa hiyo njia wakikomutiwa, kumbe ama bazenga walikuwa wamejipin mazee na spray, alafu ndani iko na pilipili. Sasa usikii bana, mabazenga wakiwa kwa njia walispray pilipili nyuma kwa makarao walikuwa na wao, waka cause temporary blindness. Alafu God ni kama alikuwa pande ya kina Swaleh before akuja amchukue. Wakafika area ya Gatondo mahali kuna speed bumps. Ukumbuke ndani kumesprayiwa, makarao hawaoni. Sasa tumefika mahali kuna speed bumps, gari imereduce speed. Usikii saa mazee Swaleh na bishte yake waliruka mazee hivyo nje ya gari. Sasa ni makarao waanze kuchase. Usikii saa kuchase mazee, ule mmoja mwingine mwenye sio Swaleh akabahatika akahepa. Makarao wanasema that saa hizi wanaendelea kumtafuta, lakini saa Swaleh mazee alikimbia akakimbia akakimbia akaenda akajificha kwa kikeja hivi mazee, akatoa panga, hata sijui alitoa panga wapi, akatishia makarao mazee, akaambia makarao msijaribu kunikaribia. Makarao nao wanasema ati walijaribu kuongelesha Swaleh. Hasa ni makarao wa Kenya, ukiachana kwa parts important, but tunasema ni makarao wanasema walijaribu kuongelesha Swaleh zile za mzee surrender. Makarao wanasema Swaleh alipose direct threat, na hapo hivyo mazee ndio pale wakaamua kumpeleka Sayuni mazee. But hata kama ni kupose direct threat, wangemshoot tu kwa miguu vile amri jeshi alisema. But aidhuru mazee, watu wa Embu wakiulizwa wanasema this is good riddance. Hata nimeona businessman wa hiyo mtaa ya Embu, famous businessman anaitangwa Kenjava, huyu wa Cabro City, nimeona yeye pia hiyo story ya Oswando imembamba mazee, design nyingine noma.